Ikiwa mashabiki wa klabu ya Yanga bado wapo katika maumivu baada ya kutolewa katika michuano ya kombe la mabingwa Afrika. Sasa habari mbaya ni kwamba afisa habari wa klabu hiyo, hapa namzungumzia ALLY Kamwe, amefiwa na mtoto wake, binti yake aitwaye Latifa. Kupitia kurasa wake wa Instagram, afisa habari huyo ALLY Kamwe ameposti na kuandika maneno yafuatayo: Ndani ya uwanja wa Bole pale Addis Ababa, Ethiopia, dakika chache kabla hatujaunga ndege kwenda Khartoum, nilipokea message ya kuumiza sana kwenye simu yangu. Akainukuu meseji hiyo, Ali, mtoto amefariki. Kisha akaendelea, binti yangu mdogo Latifa alikuwa ameaga dunia. Nilishtuka sana, mikono ikatetemeka, mwili ukapata ganzi ya ajabu. Sikuamini, ni kama mshale ulirushwa ghafla kwenye mgongo wangu. Nikaanza kusikia maumivu makali moyoni. Nikajipa ujasiri wa kupiga simu ya mama yake. Alipokea, lakini hakuweza kutoa neno lolote zaidi ya kilio kilichosindikizwa na kwikwi kali. Nikapoteza ujasiri. Sikio langu lilishindwa kuendelea kumsikia mama Latifa akiendelea kulia. Nikakata simu na hapa ndio nikaamini kuwa Latifa hayupo tena duniani. Ukiwa mzazi utanielewa pindi unapopata taarifa ya kifo cha ghafla cha mtoto ambaye uliondoka nyumbani na kumwacha salama kabisa. Allah, mpangaji wa kila jambo, alipanga pumzi chache kwenye kifua cha mwanangu. Alhamdulillah. Alafu akaweka emoji ya kushukuru pale. Kisha akaendelea kwa kusema, nashukuru kwa viongozi wa Yanga Sports Club, kuanzia rais, akamtaja hapo Engineer Hersi, CEO, kaka zangu, akawataja hapo kwa kunifariji. Shukrani pia kwa wachezaji wa Yanga. Haikuwa rahisi kwangu hata kidogo kuishi Sudani huku ukijua kuna sehemu ya maisha yako haipo tena, lakini niliuvisha moyo wangu koti la ujasiri kila nilipohisi kushindwa. Nilikimbia chumbani na kujifungia, nikitoka nje naendelea na kazi. Sikutaka wengine waone ni jinsi gani nimesambaratika moyoni. Sikutaka wengine waone ni jinsi gani nimesambaratika moyoni. Alhamdulillah. Kisha akamalizia kwa kusema rest in peace Tifa, baba atakuona tena wakati mwingine. Sisi kama Global TV tunatoa pole sana kwa afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe kwa kuondokewa na binti yake huyo mdogo aitwaye Latifa. Mimi naitwa Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.